Bwana, mambo vipi? Natumai ni mzima wa afya. Tumekuletea tena jengo jingine hili hapa. Jengo hili lina vyumba viwili, kwa hiyo ni jengo dogo kabisa na la kisasa kama unavyoliona hapa. Lina vyumba viwili kwa maana kwamba lina self moja, pia lina public toilet na ina single. Pia lina jiko na lina sebule ya kutosha kabisa hapo kama unavyoiona hapo. Pia hili jengo lina store ndogo ndogo iko hapo kama unavyoiona. Pia ina sehemu mbili za kuingilia kwa maana kwamba ina front porch, pia lina side porch ambayo ni jikoni. Hili jengo lina mita 8.95 kwa 10.15. Kwa hiyo linafanya kwa hesabu hizo linafanya kuwa na square mita 90.84. Kwa hiyo jengo la kisasa pia natumia eneo dogo kama hivyo. Pia hili jengo linaweza likakaa kwenye kiwanja ambacho kinaanzia square mita 15 kwa 15. Linaweza likakaa kwa maana square mita 220 na 225 hivi. Kwa hiyo hili jengo linaweza kukaa kwenye eneo dogo kabisa kama unavyoona hapa. Pia linajitosheleza kwa maana kwamba ina self na hiyo chumba. Pia hili jengo lina uwezo wa kutumia tofali za kuchoma 1500 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. 1500 tofali za kuchoma zinaweza zikatumika. Pia inaweza likatumia tofali za bloko, tofali za kuchoma 5000 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo, zinaweza zikatumika kwenye hili jengo tofali 5000 za kuchoma. Pia inaweza likatumia jumla ya bati 50 zinaweza zikatumika kwenye hili jengo. Kama unavyoona hapa ni bati 50 tu. Kwa hiyo jengo la kisasa pia ni dogo, na kama picha zako unavyoziona hapa na bati, mkao wa bati ulivyouona hapo nyuma ulivyokaa, umekaa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni wewe hakikisha tu una subscribe kwenye channel ya YouTube yetu hii ili wa kwanza kupata video hizi unazoziweka mara kwa mara kila siku asubuhi na jioni tunakuwekea video mpya mpya. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia kwenye simu namba ambayo unaiona hapa chini tukakupa maelekezo zaidi. Na plani ya mwisho inayotoka kuelezea inahusu kumtafuta mtu sahihi na mmiliki sahihi wa plani husika. Kwa hiyo hakikisha zingatia sana kwenye kumtafuta mtu sahihi. Anaweza akawa na taarifa kamili za plani husika hiyo. Kwa hiyo usilazimishe. Umeona plani kwa mtu fulani hivi, hakikisha unamtafuta muhusika ili akupatie ramani yako. Usilazimishe mtu tofauti kuandalie, utapewa kitu ambacho sio hicho ulichokiona. Hakikisha unamtafuta mtu sahihi. Kwa mfano mimi mtu ukinitafuta au sisi ofisini kwetu ukitutafuta, tunahakikisha tunafanya kazi zetu ambazo sisi tumezifanya na hatugushi kazi ya mtu, kwa maana kwamba kazi ya mtu mpe mwenye kazi. Kwa hiyo hakikisha unamtafuta muhusika, kwa maana ya kwamba kwa hiyo karibu sana kwenye hii channel yetu. Hakikisha una subscribe hii channel mapema kabisa, wahi mapema kabisa kwa kupata video nyingi na nyingi. Sisi tunakukaribisha sana.